My friend, kama wabunge wetu wanaenda kudebate kwa matanga badala ya kwenda bungeni, Kenya haiwezi kuwa kama Singapore. Usidanganyane bure. Kama walimu wamegoma na watoto hawako shuleni, na alafu walimu wako kwa State House wanachukua 10,000 10,000, alafu wanakuja hapa bunge la wananchi wanasema ati tuko sawa, basi sioni njia ya kwenda nani Singapore. Ikiwa waziri wa serikali anasimama mbele ya umati anasema anakata Mount Kenya katikati, east and west, hatuwezi kwenda kwa Singapore, usidanganyane bure. Haya, ikiwa saa hii wakati unalipia SHA system inafanya kazi, lakini ukifika hospitalini unaambia system iko down. Kenya haiwezi kuwa kwa Singapore, usidanganyane bure. Lakini kuna njia moja tu Kenya inaweza kwenda kwa Singapore. Njia ni moja tu na ni ya bamba, na hiyo siku yote ukipata upate mfanikio, kazi haikwangi rahisi ndugu yangu. Njia moja Kenya kwenda kwa Singapore ni njia ni moja tu, mimi nawaambia tafadhalini. Kitu ya kwanza mshukue kura kwa wingi. 2027 ikifika, God willingly, mjitokeleze kwa wingi, mpigie Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kura kiti ya urais. Hapa dalili ya Kenya kwenda Singapore hiyo itakuwa inapatikana. Manake baada ya yeye kumaliza miaka yake hiyo 10, God willingly, hata tunatoa mtu kama hapa kwa bungeni, hata mimi siku moja nitakuwa rais wa Kenya. Kenya sasa ndio itakuwa first world country, manake hiyo ndio njia ambayo Kenya inaweza kupeleka mahali. Chama ambayo iko na uwezo na iko na hikma ya kupeleka Kenya Singapore ni chama cha Wiper Patriotic Front. Wana Wiper oye! Haya.